Figisu kidogo ya Mayele, pengine walizungumziaje ukiwa kama mzee wa fact hapo kwa Mayele hapo, anadai kwamba amemtupia kombola.
Kaka, unajua nataka yani hapa mafaili yanafunguka. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Wanasema mheshimu sana yule mtu aliyekutoa bushi akakuleta mjini. Mimi kuna kakangu mmoja alinitoa bushi amenileta hapa mjini, lakini nilikofeshana naye. Baada ya kukorofishana naye, lakini mimi bado nilikuwa mdogo kwake, bado nilimwendea. Sio ndugu, lakini ni mtu tu amenitoa kwa amenileta hapa. Nilimwendea baada ya kujipata. Unajua tena sisi vijana tukishajipata. Na mimi nasema hivi, hii ndio faida ya kuwa maarufu, ya kuwa maarufu. Umeona kama mimi saizi hapa. Mimi hapa nilipo, mimi mpaka hapa nilipo, si ndivyo? Hapa nilipo kuhusu nani? Kuhusu Mayele. Mayele uwe na shukrani. Uwe na nini? Uwe na shukrani. Alikuja hapa na mapanki. Lakini saizi ana dread, saizi yuko pyramid, saizi anatamba, ana followers, alikuwa na followers 2000. Saizi ana followers milioni 5. Umeshanielewa? Kule alipokuwa AS Vita kule alikuwa anzi. Tumemleta hapa, tumempangia nyumba nzuri, anaishi vizuri, tumebrandi, tumempaisha juu. Leo amekuwa mtawala, leo anasema tumemrushia majini na sisi tunasema tuna majini mengi sana. Majini mengine tumemkanda nayo Simba goli 5. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, uwe na shukrani, ukumbuke ulikotoka. Bernard Morrison, Super Bernard Morrison ametufanyia mambo mangapi hapa, ametutukana, lakini mpaka saizi yuko pale Avic Town, anakula vizuri, anatibiwa vizuri, anaishi vizuri na tunashirikiana, kila kitu kipo safi. Haya, kuna umuhimu gani wa kufanya hayo yote? Kwa hiyo nataka nimwambie Mayele, hii ndo haya ndo yani huu ndo ulimbukeni. Tunasema kila siku, mimi saizi, mimi mpaka ustar, nataka niseme hivi, mimi mpaka saizi Mayele nimekuzidi ustar. Brother, nimekuzidi ustar. Mimi saizi napostiwa mtandaoni, naziona comment, wengine anasema hilo fala limetoka kijijini, huyo mjinga hajielewi, huyo mjinga hana akili. Sijawahi kwenda kwenye comment zao nikamjibu hata siku hii, kwa sababu tayari najua kwamba huyu nikimtukana moja kwa moja anaenda kuniblock au anaenda kwenye interview yangu hawezi kulike, kwenye interview yangu hawezi kucomment au hawezi kunipeleka mbele au hawezi kushare. Kwa mtu kama wewe unafanyaje? Unaachana naye. Sasa wewe star, superstar mkubwa kama wewe, tumekutoa huko Kongo huko, una mapanki, huelewi hata kuelewa, una masharubu humu. Saizi tumekusuka na nywele, una dread, uko pale mbele pyramid umekaa, unatamba, unatukana Yanga. Unatukana taasisi kubwa kama hii Tanzania, Mama Samia anaiheshimu. Wewe mtu umekaa huko genge, umekaa huko mambo wapi huko Kikurubuja huko, unatukana klabu kama hii. Uwe na fadhila. Makambo bali yani Kibangala yuko hapo. Mwahi kumuona yani Kibangala amemtukana mtu? Naitwa Kefa Chengula from Market ya Fulani, mchaka mchaka chinja mpaka 2030 Yanga bingwa. Hatupotezi ubingwa na tukichoka tutachagua mtu wa kumwachia. Taita, saluti.